Lakini umeona uji wake walinzi nini mabodyguard.
Hiyo sisi haitusumbui kabisa. Hata angekuja na jeshi zima la kwao Libya kuja hapa kwa Mkapa, lazima ataenda kupata adabu kubwa, kumuonyesha kwamba mpira hauna ugomvi, mpira hauna vurugu, mpira hatupigani, mpira huwezi kuwa mshenzi, mpira unatakiwa uwe mwadilifu na soka.
Kiwango cha timu yako na ulivyokiona kilivyocheza away.
Tumekwenda kwa ajili ya kuzuia au tuwafunge. Kwa hiyo tulijilinda sana, tulijilinda sana. Ndio maana ulimuona Joshua Mutale na Barua walikuwa wanarudi sana nyuma kumsaidia Shomari Kapombe, kumsaidia na Mohamed Hussein. Walikuwa wanakuja winga zote mbili zinarudi. Alafu juu pale ilikuwa walikuwa wanamwacha Ateba, wanamwacha na Jean Charles Ahoua. Pale unamuona kabisa Kagoma anavyorudi nyuma kwenye namba 5 kuja mbele ya namba 5 na mbele ya namba 4. Unamuona na Debora anakuja. Kwa hiyo kule hatujakwenda kwenye plani ya kuwafunga. Tumeenda counter attack, tuingekubali kafa. Kwa hiyo tulikuwa tumekwenda kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo huku sasa tunakuja kwa ajili ya kumshambulia. Ndio maana ukamuona kiungo fundi, mtaalamu wa pasi za mwisho, lakini mtaalamu wa udambwi dambwi, ni mtu mwenye miguu yake kama mepesi kama bua. Awesu hakucheza ile mechi. Na kwa nini hakucheza? Kwa sababu tuna vitu vimefichwa vinakuja kumalizwa kwa Mkapa. Lakini unamuona jitu lenye miguvu la ukikaa lazima ukalale na panado. Hakucheza kule Mukwala. Umemwona yuko huku. Sasa hiyo siku mezi pati jibu. Kama kocha akiamka vizuri akiniwekea Ateba yuko juu pale, alafu winga na watu kwenye 18, wakati huo Ateba anajiposition nyuma ya mtu ili mradi atie kamba, na ukimpa nje ya 18 ndani ya 18 kuua. Ndio sifa yake kubwa. Itakuwa balaa zito sana. Lakini Barua huku sasa anakuja kwa ile kila atakayemfuata anamfungisha tena tuondoke kule. Kwa hiyo balaa zito. Wakati huo Kibu Dennis yuko nje anapasha kipindi cha pili. Anasubiria nikamalize kabisa. Baada ya kuwa wachashoshwa, Kibu anakuja kumalizia, na tutacheza saa 10 wakati jua la utosi likitokea kusini likiwa kwenye kibendera cha kona cha goli la kusini, ambaye jua linatakiwa likazame kaskazini, kibendera cha kona kule kwenye mashabiki wa Simba. Tutaenda kuwaumiza. Tutaenda kuwaumiza.
Mzaramo, mnaendelea kuuza tiketi na hamasa, lakini ndugu zenu sold out, wamemaliza tiketi zote pale visiwani Zanzibar. Wanaendelea kujimwaya mwaya.
Nani alokuambia? Wameshusha mpaka buku 3, haujaona? Hapa walishindwa na wamejua hapa kujaza hawawezi. Kwa hiyo wameenda kutafuta mashabiki wapya nje ya visiwa ambayo mashokolo mageni kwao. Wamepelekewa huko, lakini wa hapa hawawezi.
Mbona washajaza uwanja hapa?
Kwa hiyo wameenda kule. Ndio uwanja ukijazwa tutaona. Sio wameujaza. Sisi walituambia tutaona. Waliona hawakuona.
Wameona.
Sasa na sisi tunasema tutaona kama wameujaza. Mimi niliona mpaka wao wanauza tiketi wao kama wao.
Si hamasa.
Na wengine wanawanunulia.
Ila si hamasa.
Sawa, wao kama wao. Ahmed Ally leo akikaa pale anakatisha tiketi, unatakiwa kumtia makofi. Tiketi wanakuwa watu wenyewe wa N-card ndo wauza. Lakini wao wamekaa wanauza wao mawakala, ili mradi watu waje. Na wale mashokolo mageni tiketi unapiga na wewe, basi walikuwa wamelaghaika.
Machokolo mageni maana nini?
Yani vitu ambavyo usivyovitaraji vigeni kuviona.
Machokolo mageni.
Yani vitu vigeni kuviona.
Ndo machokolo mageni.
Mashokolo mageni.
Lakini Mzaramo, tuzungumzie usajili wa Mwamba Elia Mpanzu. Tunasikia yuko Tanzania na ameshamalizana na Simba. Hizi story ni kweli au mnatishia tishia?